To my channel. And also press this bell icon.
Hawataki Yanga itachukua.
Wanasema kwamba hivi sasa hawaogopi dabi, hizi ndio mechi zao. Hiyo kauli Ahmed Ally.
Kama wanasema hawaogopi dabi, sawa. Kama hawaogopi watakwenda kutueleza kwamba tarehe 1 tuliwakosa vipi pale New Amani. Na uwanja wa New Amani Mungu ameubariki kwa kutuletea dabi nyingine tena, dabi ambayo itakwenda sasa kuondoa yale madhambi, kuondoa yale mashida yaliyokuwepo kwenye mchezo wa tarehe 1. Ni kwa sababu hii sio mechi ya ligi. Hii ni mechi ambayo inatakiwa mtu aondoke na zawadi yake pale pale. Wanataka zawadi itaondoka, hawataki zawadi itaondoka.
Bana, wana Simba ukiwaangalia ni kama wanafurahishwa na football, wanafurahishwa na wachezaji wao namna ambavyo wanafanya vizuri. Ukiangalia ile Simba ya jana ilivyocheza, ya kina Anicet Oura, ya kina Clatous Chota Chama, wanakuambia utapitia wapi?
Wakati wao wakiwa wanafurahishwa na namna ambavyo timu yao inacheza, ni kuambie Singano kupitia Sanga TV, kama kuna mahala ulinzi mkubwa unatakiwa kufanyika ni pamoja na eneo la mwenyekiti wa hiyo klabu. Mwenyekiti wa hiyo klabu, mimi mara nyingi sana ni mtu ambaye namfuatilia sana. Napenda sana namna anavyozungumza, zile short short zake na nini, napenda. Kwa ni miongoni mwa watu ambao nawakubali. Nikuambie tu kitu kimoja, kama kuna mahala anatakiwa alindwe yule mzee ni wakati huu wa hizi mechi mbili. Ule wimbo uliokuwa unaimbwa, ile nyimbo waliokuwa wanaimba Pepewe, mimi naamini nyimbo ile itabadilika. Kwa sababu ukiwaangalia mashabiki wa hii timu ni mashabiki ambao kwanza hawana subira, hawana imani, hawana ile mwendelezo wa kuvuta subira kwamba timu imefanya vibaya au imefanya vizuri. Hawana. Wao wanachokitaka ni matokeo basi. Wakifungwa hawataki kukuona. Mimi nikuhakikishie watakwenda kumgeuka. Watakwenda kumgeuka kwa sababu wameshajiwekea utaratibu wao. Simba ikifungwa na Yanga, lawama na mzigo mkubwa anapelekewa mwenyekiti. Lakini Simba ikishinda, furaha, pongezi na mambo mengine yote anapelekewa mtu mwingine. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba furaha walionayo itakwenda kukatika na Yanga atakwenda kuwafundisha wachambuzi, atakwenda kuwafundisha wale wote waliokuwa wanaibeza. Lakini mwisho wa siku full time tutakwenda kumuuliza Engineer Hersi, hii mechi dhidi ya Simba, kikombe ulichokichukua umenunua goli bei gani?
Wanasema kwamba dabi zote hauwezi ukapona, si ya tarehe 29 wala ya tarehe 3.
Wanayasema hayo ni maneno, lakini wanayemueleza kwamba hatopona ni nani?
Ni wewe hapo.
Young Africans.
Wewe ni Young Africans.
Young Africans kwa Simba amekutana mara ngapi? Ni mara nyingi. Simba mara ya 7 ameshindwa kupata alama 3 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Je, mtu huyu wewe utamueleza nini akuelewe? Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo ukiangalia sio ile timu ambayo ilikuwa chini ya Pedro kwenye michezo ya nyuma. Yanga hii imebadilika. Yanga hii nenda kaifuatilie vizuri. Mara baada ya mapumziko ya kuingia kwenye FIFA Series, Yanga imekuja ya utofauti sana. Ni Yanga ambayo ukiangalia ujio wa kocha Morin ni umekuja kuibadilisha Yanga. Fuatilia vizuri, sio Yanga ile ya gusa achia turudi nyuma. Ni Yanga ya gusa achia twende kwao. Na ni Yanga ambayo sasa hivi nikuambie tu na kuhakikishia, hii ni Yanga ambayo inakusanya mapato haraka iwezekanavyo mapema.
Kama na kufunga mapema.
Yaani dakika za awali biashara inafanyika asubuhi mapema, jioni itakuwa ni mahesabu. Mpaka tunakwenda dakika 45 za kwanza, Simba atakuwa amesharambishwa mchanga, atakuwa ameshapelekwa Kalikiti.
Nasema kisasi ni haki na kisasi kinalipwa hapa hapa duniani. Uwanja ule ule ambaye ulikataliwa bao la Simba ndio huo huo ambao unapigwa dabi.
Uwanja ambao ulitumika, kwanza niwaambie nakili kwamba ni kweli kwenye ule mchezo wa dabi hatukuwa vizuri sana, na ni kwa sababu tu tunasema tulikuwa na mgeni. Tulikuwa na mgeni, ndio maana hatukuonyesha silaha, hatukuonyesha kutoa makucha yetu, tukiwa na maana ya kwamba tulikuwa tunacheza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Focus ya viongozi wa Yanga, focus ya wachezaji wa Yanga ilikuwa ni kwenye ibada kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ni mgeni mwezi wa Ramadhani ameingia, huwezi kuonyesha matatizo yako ukiwa na ugomvi na mwenzako ndani.
Kwa hiyo ugomvi wetu na Simba tuliuweka pembeni ili mgeni wetu aondoke. This time mgeni hayupo, kashaondoka. Sasa ni wakati wa mimi kumbutua Simba mangumi ya uso, mangumi ya pua, niondoke na lile kombe. Na kuhakikishia, narudia tena, save maneno haya Sanga.
Kwamba
Save maneno haya Sanga, wala hata usipepese macho. Kama aliweza kuondoka kocha wa Mbeya City Mecky Maxime kwa sababu ya kuruhusu goli 6, amini ninachokwambia, kocha wa Simba simuoni katika hii michezo miwili ya dabi.
Yote umuoni akipenya.
Simuoni sio tu kupenya, simuoni akiendelea kusalia kwenye ardhi ya Tanzania.
Mara baada ya dabi kumalizika.
Dabi ikimalizika ya tarehe 29, Simba akipoteza, naamini anapoteza. Na dabi ya tarehe 3 Simba anafungwa tena pale pale chumbani kwake, eneo lake, ndani mwake, anakwenda kupoteza. Nitawaona watu wa ajabu, watu wa Simba, nitawaona ni viongozi wa ajabu kuwahi kutokea duniani wakimwacha kocha aendelee kubaki pale. Na anaondoka. Anaondoka. Hii ni Yanga ambayo itakuja kuwafukuzisha kazi makocha wengi. Ukiachana na Mecky, na Mungu alivyokuwa wa ajabu, atakwenda kuwaonyesha Watanzania kwamba mpira unachezwa ndani ya uwanja.
Una historia nao mbovu, lakini walikufunga kwenye fainali ya FA, ilikuwa fainali ya FA. Kwa hiyo inapofika swala la fainali Simba anakuwa ipo vizuri akiona mwali uwanjani.
Alimfunga nani kwenye fainali ya FA?
Alikufunga wewe kule Kigoma.
Oh, kule Kigoma. Sasa wakati huo sio wakati huu. Huu ni wakati ambao wanasimba wenyewe wanatambua kwamba mbele ya Yanga wao ni wanyonge. Mara ya 7 sasa wameshindwa kupata alama 3 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo bado ni wateja. Na nikwambie tu katika mchezo wa siku ya Jumatano Simba anaingia kama underdog. Simba anaingia kama underdog.
Mchezo wa Jumatano?
Yeah.
Ni performance wanasema ndio anaingia kama underdog, kwamba Simba hivi sasa ana performance nzuri sana.
Mtu ambaye amekuwa na kiwango bora na matokeo kwa mwenzake ni Yanga. Kwa hiyo Simba hana matokeo yoyote dhidi ya Yanga. Kwa hiyo yeye atakuja kama underdog. Mimi nikwambie wako wachezaji wazuri sana sana sana. Wachezaji ambao pengine sasa combination yao imeanza kuonekana. Ukimzungumzia Allan Okello, Starboy ni mchezaji ambaye yupo kama hayupo, lakini ndo anakwenda kufanya finishing ya kuleta madhara. Mimi nikwambie kama tumeweza kuwadhibiti viungo bora kabisa kuwahi kutokea kwenye NBC, Himid Mao, Fei Toto pamoja na James Akamiko. Simba yeye nani? Ana viungo gani? Viungo si kama tu nyanya tu zile pale, nyanya.
Unajipigia.
Nyanya kitunguu tu, hamna kitu pale. Ya, wewe uniletee Yusuf Kagoma kitunguu nyanya tu. Uniletee nani yule mwingine sijui Kante kitunguu nyanya tu. Yesu uniletee mwingine nani? Tafuta. Hao sio viungo ambao wanaweza wakaenda kufua dafu. Mimi nikwambie Yanga imebadilika.
Bana sawa Kizinga, tumalize na hili. Dabi ya Mei 3 pale Isamuhyo, taarifa zinasema waamuzi kutoka Morocco.
Sawa, watajua wenyewe ndugu yangu. Hiyo ni dabi ambayo kwanza sisi hatuitambui, waache wakae na dabi yao, wapange mipango yao, wanajua wenyewe. Dabi tunayoitambua sisi ni dabi ya pale tarehe 29.
Kwa hiyo dabi ya Mei 3 wa mchezo.
Sisi hatuitambui hiyo, tunatambua dabi yetu sisi. Ndugu yangu mwandishi, niulize kuhusu tarehe 29. Hiyo tarehe unayoitaja huko wewe achana nayo.
Hamchezi ama?
Waachie wao wenyewe.
Hamchezi.
Hiyo dabi hiyo ya tarehe 3 wewe waachie wenyewe. Wataizungumzia wenyewe, watajua wenyewe wamejipangaje, wakalete watu kutoka Maka, wakalete watu kutoka Madina, watajua wao wenyewe. Sisi tunachokiangalia ni tarehe 29 kwenye sherehe za Muungano. Twende tukawabutue vizuri, twende tukafurahie Muungano safi, na hapo tutakwenda kuambia Watanzania Muungano uliwekwa na uliasisiwa na mwanachama namba 1 wa Dar es Salaam Young Africans, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Atakwenda kufurahi huko alipo, tutamtumia salamu kwamba ile timu yako ambayo wewe ulikuwa na kadi namba 1 imekuletea salamu kwamba Muungano na Dar es Salaam Young Africans. Wewe unafahamu kwenye tukio lolote la kifedha ni zaidi ya mbogo, ni zaidi ya chui, ni zaidi ya tembo anayelalua binadamu mwenzake, ni zaidi ya shetani, ni zaidi ya malaika mtu wa roho. Yanga anakwenda kuichukua ile fedha. Yanga anakwenda kukutana na Simba, atakwenda kuichukua ile pesa kwa namna yoyote. Wanataka Yanga itachukua na kuendelea vizuri, unaishi safi, Muungano bado unadumishwa na Dar es Salaam Young Africans.
Kizinga, shukrani.
Asante sana.